Mwanamume aliyekiri kumuua padre wa kanisa Katoliki Michael Maingi Kyengo mwaka 2019 amefungwa kifungo cha miaka 30. Michael Muthini alikuwa mshukiwa mkuu katika mauaji hayo. Wakati huo huo, wanafunzi wanne kutoka shule za upili za Mmwenga na Kinarami, kaunti ya Kilifi wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya uharibifu wa mali ya shule awali mwezi huu. Eunice Omolo na taarifa hizo za mahakamani.
Katika mahakama ya Embu, Michael Muthini alifikishwa mbele ya hakimu Nunguna kusikiza hukumu yake. Na lilikuwa tangazo la kumkata maini, kwani amehukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa hatia ya kumuua Padre Michael Maingi Kyengo. Mwili wa padre huyo ulipatikana Oktoba mwaka 2019 karibu na mto eneo la Mbeere Kusini baada ya kutoweka siku kadhaa.
Defense counsels to be.
Michael Muthini Mutunga mwenye umri wa miaka 26 alikiri kumuua padre huyo kwa kile alichodai ni kudhulumiwa kimapenzi na padre huyo. Kwa mujibu wa hakimu, madai haya hayapaswi kutumika kama kigezo cha kutekeleza mauaji. Aidha, mahakama ilielezwa kuwa alipora hela kutoka kwenye akaunti za marehemu baada ya kumuua. Washukiwa wengine wawili, Kavivia Mwangangi na Solomon Mutavia, watafikishwa mahakamani tarehe 17 Novemba mwaka huu. Kwingineko, wanafunzi wanne kutoka shule za upili za Mmwenga na Kinarami, kaunti ya Kilifi, wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya uharibifu ya mali ya shule awali mwezi huu. Wanafunzi wa Mmwenga walisomewa mashtaka ya kuharibu majengo ya shule, mabomba ya maji, madirisha pamoja na chumba cha kupumzika walimu. Aidha, wenzao wawili wa shule ya Kinarani walishtakiwa kwa matamshi ya kuwa na njama ya kuchoma shule yao. Wanne hao walikana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana na kesi yao inatarajiwa kusikizwa Disemba tarehe 8 mwaka huu. Aidha, kamishna wa kaunti ya Kilifi Kutso Olaka amedokeza kuwa wanafunzi wengine zaidi watakaokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya kufanya uharibifu shuleni.
Na yeyote ambaye atapatikana alihusika na uchomaji wa mabweni ama uchomaji wa madarasa lazima atafikishwa kotini.
Shule 11 zimepigwa darubini katika kaunti hiyo. Eunice Omolo, NTV,